Simulizi za Mwanaupwa.
Habari za wakati huu mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 5 ya simulizi hii iitwayo Mwanasesere, ambao utakumbuka wakati uliopita sehemu ya 4 tuliweza kusikia namna ambavyo niliitwa katika kikao kwa ajili ya kusitishiwa ajira yangu, yaani kufukuzwa kazi. Lakini katika utambulisho nikatambulishwa kwa kijana aliyekuwa akiitwa Louis au Louis Mbekwe. Louis, nilishtuka na kuita. Naam, Louis alijibu na kutabasamu. Uko poa Louis? Kabisa kama unavyoniona, alijibu huku akitabasamu. Da, siamini. Na msikilizaji, sasa tunaendelea na sehemu ya 5. Nikasimama na tukakumbatiana na yule jamaa ambaye sasa sikumuona kama jamaa fulani, bali mdogo wangu kabisa, Louis Mbekwe. Nafurahi kuwa maji yanarudi mtoni. Nilikusahau kabisa kwa sura Louis, lakini siku zote nilikuwa nikikuombea. Karibu Tanzania mdogo wangu. Asante sana brother Kebi. Mimi pia nimekuwa nikikuombea sana na ninashukuru leo tumeonana baada ya miaka mingi. Alijibu na tukaachiana na kila mmoja kuketi mahala pake. Kwa namna moja ama nyingine moyo wangu ulikuwa safi kabisa. Utakataaje mtoto wa bosi kuwa bosi? Uchawi huo. Sawa, sasa iko hivi, kama mnavyofahamu, Louis alikuwa nje ya taifa hili kwa miaka mingi masomoni, sasa amerejea. Mimi mkurugenzi niliamua kwa hiari yangu kumkabidhi kijana wangu mali zangu ili azisimamie kikamilifu, nami nirejee shambani kumalizia umri wangu huko. Mkurugenzi alinyamaza kidogo, akanywa maji kisha akaendelea. Wakati nilipomfikishia habari hizi Louis hakuonesha kuzikubali kwa sababu alipenda tufanye kazi kwa pamoja. Hivyo nikamwambia nitabaki kusimamia mradi wa mabasi ya mikoani pekee na huo wa hoteli Messi na ile ya Lukwe ibaki mikononi mwake. Hata hivyo yeye alitoa wazo ambalo nilimuuliza mara kadhaa kama amelitoa akiwa na akili timamu, naye akathibitisha. Kwa kuwa halikuwa wazo baya, niliwashirikisha wanasheria wangu pamoja na Luteni Kanali mstaafu Hinju, nao wakakubaliana nami na kwa ujumla tukakubaliana na Louis. Mkurugenzi akanyamaza kidogo na kukohoa. Louis, sipendi maneno yako niyaseme mimi wakati wewe mwenyewe upo. Hivyo ni bora ukizungumza mwenyewe, au mnasemaje jamani? Sawa sawa, wote walijibu kasoro mimi. Louis akatabasamu. Kisha akakohoa kidogo Louis na kuzungumza. Brother Kebi, hiki ni kikao cha maamuzi ya kukuondosha kazini. Kuanzia sasa hutokuwa meneja tena na badala yake meneja nitakuwa mimi mwenyewe. Mwenye mali karejea, au sio? Alizungumza naye akatabasamu na kucheka kuafiki maneno yake. Nami pia nikatabasamu. Simu ya mkurugenzi ikaita na akaomba tusitishe mazungumzo yetu, kwani alikuwa akitaka kuzungumza na huyo aliyempigia ambaye alikuwa mpwa wake aliyekuwepo Marekani kwa wakati huo, huko kulikuwa jioni. Tukamkubalia naye akaondoka kuelekea ofisi ya ndani zaidi. Yaani ndani ya ofisi hiyo kulikuwa na ofisi nyingine zaidi ambayo nyuma yake kulikuwa na lift ya mikanda ikipita kwenye korido ndefu iliyoweza kumpeleka juu au chini. Huu ulikuwa ubunifu wangu kwa ajili ya usalama wake. Nakumbuka baada ya kubuni wazo hilo nilimshirikisha Louis, naye akapata wataalamu ambao walikuja kutengeneza lifti ya aina hiyo. Mbali na wale wataalamu walioiweka, wengine tulioifahamu hiyo lifti tulikuwa watu wanne tu: mkurugenzi, mimi, Louis na Luteni Kanali mstaafu Hinju. Wakati mkurugenzi akizungumza, wengine tulibaki kimya, na ndipo ikanijia kumbukumbu ya kuumiza kumhusu Louis Mbekwe, mtoto wa mkurugenzi. Louis alizaliwa akiwa na pacha wake aliyeitwa Luciana, na wakakua kwa haraka wakishindana kama ilivyo kawaida watoto mapacha wanavyoshindana katika mambo mbalimbali, lakini pia tabia yao ya kuhurumiana na kusaidiana tangu wakiwa watoto. Waliowahi kuishi na watoto mapacha wanatambua namna ambavyo mapacha walio wengi huwa wanashirikiana katika majonzi na furaha zao. Kwa mfano, mmoja anaweza kuwa na maradhi na mwingine mzima, basi yule mzima utamuona amenyong'onyea kama mwenzake, ni kama ambaye anaamua kuumwa pamoja naye. Basi ndivyo ilivyokuwa kwa Louis na Luciana. Wazazi wa mapacha hao waliwapenda sana watoto wao na kuwalea kwa juhudi na maarifa, huku wakijitahidi kuwatimizia mahitaji yao mbalimbali ya huduma za msingi za binadamu kama chakula, mavazi na malazi kwa viwango vilivyofaa. Mzee Mbekwe alikuwa mfanyabiashara ndogo ndogo akilangua mali mbichi kama mahindi, maharage, njegere, karoti na mbaazi kwa wakulima kisha kuziuza mjini, wakati mkewe alikuwa akiuza mboga za majani. Waliishi kwa kujibana kwa maisha yao ya kijungujiko mpaka mambo yalipoanza kuwanyokea taratibu na kuanza kupata pesa ya maana. Pesa zilipoanza kuchanganya ndipo walipowazaa Louis na Luciana ambao walikuwa watoto wao wa pekee, kisha wakafanikiwa kujenga nyumba nzuri katikati ya mji.
Pale nyumbani wakafungua duka ambalo mke wa mzee Mbekwe hakutaka kuuza yeye, akatafuta mfanyakazi naye kuendelea na biashara yake ya kuuza mboga za majani mpaka baadaye mumewe alipomkataza kwamba anajitesa kwa kuwa maisha hayo sasa anatakiwa kuyaendeleza kisasa badala ya kuendelea kutembea kutwa nzima. Akaacha, lakini si kuacha kuuza mboga, bali kutumia pikipiki ya matairi matatu kusambaza mboga kwenye hoteli mbalimbali, huku mumewe naye akipambana na mali mbichi na mali kavu pia. Mambo yaliharibika pale dada wa mke wa Mbekwe alipomtaka mdogo wake waende kuzindika mali kwa waganga wa kienyeji. Hapo ndipo kizaazaa kikatokea. Mama Luisi hakuwa tayari kutekeleza ushauri huo na kukaibuka tafrani kubwa baina yake na dada yake. Hali ilikuwa mbaya zaidi baada ya familia ya Mama Luisi kumtuhumu ndugu yao na mumewe kwamba ni wachawi na mali zao zilitokana na ushirikina. Ilikuwa ni fedhea siku ambayo waganga wa kienyeji walipopelekwa nyumbani kwa mzee Mbekwe na waganga akatoa watu sita waliodaiwa kuwa misukule ndani ya nyumba ya mzee Mbekwe. Familia ya Mbekwe ilitikisika kiasi cha kutisha, kwani licha kudhalilika kwa kuitwa wachawi, pia nyumba yao nzuri iliharibiwa na wananchi waliokuwa wakisisitiza kuwa hawako tayari kuishi na wachawi mtaani kwao. Hebu fikiria, nyumba inavunjwa mpaka inakuwa kiwanja ndani ya saa moja tu. Fedheha ilimvaa pakubwa mzee Mbekwe kama joho la msiba. Hata hivyo, Mama Louis bado alisisitiza kuwa haishi na wala hamiliki misukule kama ambavyo alivumishwa, bali kupata kwao kulitokana na juhudi na sio uchawi. Wakati hayo yakitokea, mzee Mbekwe alikuwa akihangaika kupata mahali pa kuwaficha watoto wake, na kweli alifanikiwa kumpata mzee mmoja aliyekuwa mfanyabiashara mwenzie na kawaacha huko, kisha kusubiri majaliwa ya mkewe ambaye wakati huo alikuwa mikononi mwa polisi akiwa amejeruhiwa mkono na mguu na wananchi kwa tuhuma hizo za uchawi. Binadamu akiamua kuyaharibu maisha yako huamua tu, ili mradi ukose. Binadamu wa aina hiyo ni kama nyoka tu, kwani anakutemea sumu na anakung'ata, kisha hali nyama yako, anaondoka akiwa ameufurahisha moyo wake. Ni husda tu. Nakumbuka wakati fulani bibi aliwahi kunisimulia kuwa husda inavunja milima. Aliniambia mwenye husda huwa na kijicho pia, kwamba kijicho huweza hata kuua mtu, na akamwambia dada yangu aliyekuwa na mtoto mchanga wakati huo kuwa asimpe kila mtu mchanga huyo, kwani watu wengine wana husda na kijicho, wanaweza kumuua mtoto kabla ya wakati wake. Aidha alisema binadamu mwenye husda na kijicho ni mbaya zaidi kuliko hata mnyama mkali, kwamba ni heri ukutane na simba, chui, nyoka na hata duma kuliko kukutana na binadamu mwenye kijicho. Bibi akamaliza kwa kusema binadamu asiye na husda ndiye binadamu mstaarabu zaidi, kwani ni rafiki wa malaika na hata mizimu. Nakumbuka baada ya maelezo yale alimchukua yule mtoto mchanga akamweka kwenye ungo, akauzungusha kichwani mwake mara tatu, akabumba maji kinywani mwake na kumtemea mtoto kichwani, kisha akamkabidhi kwa kiongozi wa dini na kusema yeye amemaliza ya imani yake na huyo kiongozi amtambikie mtoto kwa imani yake. Tukio la kuharibiwa kwa rasilimali zao lilimchanganya mno mzee Mbekwe na mkewe, na ilikuwa dhahiri kuwa hawakuhusika na uchawi wala ushirikina. Labda kilichowaponza mbio zao za kutafuta maisha bila kujishughulisha na mambo ya watu, akiwemo dada wa Mama Louis. Walirudishwa nyuma kimaisha si haba, wakauza lile eneo lao na wakaenda kununua nyumba mbali na eneo lile. Hata hivyo, siku moja miezi 8 baadaye, majira ya jioni, wakiwa nyumbani baada ya pilikapilika za maisha, walipata ugeni uliowakera. Je, ni ugeni gani huo? Endelea kufuatilia simulizi hii Mwanasesere katika sehemu ya 6. Jina langu ni Shabani Mwinyikayoka, mtayarishaji na msimulizi wa simulizi hii ya Mwanasesere. Endelea kuwasiliana nami kupitia namba 0715 43 97 40.